Tutiqu raqaba, una uwezo wa kumnunua mtumwa? Yule bwana qala, akasema la, siwezi, uwezo huo sina. Mtume hakumwacha vile vile, akaendelea kumuuliza. Qala, Mtume akasema fahal tastati an tasuma shahrain mutatabi'aini, kama huwezi kupata uwezo wa kumnunua mtumwa na ukamwacha huru kwa kosa hilo ulifanya, je, fahal tastati an tasuma shahrain mutatabi'aini, una uwezo wewe wa kufunga miezi miwili mfululizo? Uwezo wa mtumwa kasema hana. Mtume anamuuliza fahal tastati an tasuma shahrain mutatabi'aini, una uwezo wa kufunga miezi miwili mfululizo? Qala, yule bwana akasema la, siwezi. Amefanya kosa lile la kumwingilia mke wake mchana wa Ramadhani, akaenda kwa Mtume kutaka fatwa, akakiri, ya Rasulullah, nimeangamia mimi. Mtume anamuuliza nini kimekuangamiza? Anasema wakatu ala mrati fi Ramadhana, nimemwingilia mke wangu mimi mchana wa Ramadhani, sio hawara, mke wake yeye, mwezi wa Ramadhani. Kutoa mtumwa amesema uwezo hana, kufunga miezi miwili mfululizo amesema pia hawezi. Qala, Mtume akasema tena kumuuliza, faltajidu ma tutimu sitina misikina, una uwezo wa kupata chakula kulisha maskini 60? Wakati tunasikiliza tujifunze jambo. Wakati tunasikiliza na jawabu la mwisho tuje tusikilize lenye tuangalie na sisi tunafanyaje. Mtume anamuuliza jambo la tatu, faltajidu ma tutimu sitina misikina, una uwezo wa kulisha chakula maskini 60? Qala, yule bwana akasema la, siwezi. Uwezo wa kumtoa mtumwa hana, kufunga miezi miwili mfululizo hawezi, uwezo wa kulisha chakula maskini 60 hana, tena anasema hawezi. Qala la, bwana akasema siwezi kulisha chakula maskini 60, uwezo huo sina. Wakati huo akiongea na Mtume, baada ya kuzungumza ile jambo lake kwamba halaktu ya Rasulullah, nimeangamia. Mtume akasimama kumsikiliza, kitu gani kimekuangamiza? Kwa hiyo majambo yote haya yanaendelea, huyu bwana akasimama na Mtume amesimama, wanaulizana pale. Baada ya kusema kwamba hawezi pia uwezo wa kulisha maskini 60, thumma jalasa, Mtume akakaa. Kutoa mtumwa hawezi, kufunga miezi miwili hawezi, kulisha chakula maskini 60 uwezo huo hana. Mtume akakaa. Wakati amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallama, muda mfupi, fauti nabii sallallahu alaihi wasallam biaraqi fihi tamru, akiwa amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, asema fauti nabii sallallahu alaihi wasallam, akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam biaraqin fihi tamru, akaletewa chombo. Araqi ni chombo, akaletewa chombo, lakini ndani ya chombo kile pana tende. Alipoletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema yule bwana amekaa sasa. Baada ya Mtume kukaa naye akakaa. Mtume baadaye ukabidhiwa kile chombo chenye tende ndani yake. Faqala, Mtume akasema tasaddaq bihadha, njoo chukua tende hizi nenda kazitoe sadaka. Maana yake ni kwamba huyu bwana alikuwa ni mtu dhaifu hali, maisha yake ni Mungu ndo alikuwa anayajua.
Hana uwezo wowote. Na ndio maana Mtume baada ya kumuuliza vitu vyote akashindwa. Kumtoa mtumwa uwezo hana, kufunga miezi miwili hawezi, kulisha chakula maskini 60 hawezi. Mtume akakaa. Ni mtihani huu. Na mtu akimwangalia ni mtu ambaye hana uwezo wa kitu chochote. Lakini alipoletewa tende, chombo cha tende, Mtume akamwambia tasaddaq bihadha, chukua hizi na katoa sadaka. Faqala, yule bwana alipokuja kupokea zile tende, faqala, akasema a'la afqara minna, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam unavyoniona mimi, kuna fukara mwingine zaidi yangu mimi? Kapewa tende akazitoa sadaka, hiyo ndio kafara ya kosa yake alilofanya. Anasema a'la afqara minna, hivi kuna fukara zaidi ya familia yangu mimi? Akasema ma baina labataiha, na kwa pia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kati ya ile mitaa miwili ninapoishi mimi, ahlu baitin ahwaju ilaihi minna, hakuna nyumba yenye watu fukara zaidi yangu mimi. Kapewa tende akazitoa sadaka, hiyo ndio kafara ya kosa alilofanya. Anasema katika mitaa miwili ninapoishi mimi hakuna nyumba yenye watu masikini mafukara kama kwangu. Anasema fadhaika nabii sallallahu alaihi wasallam, akatabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine anasema akacheka, hata badat ainiabu, mpaka yakaonekana yale magego yake. Lakini si kwamba alicheka kwa kumfanyia istihzai kama tunavyofanya sisi leo. Ndugu yangu, leo kuna mtu anaweza akaenda kwa Muislamu mwenzake, shekhe, mimi hali yangu iko hivi na hivi na hivi, nahitaji msaada wako. Anamcheka, atamcheka na atamfanyia istihzai na atamtangaza kwa watu. Lakini kicheko cha Mtume hapa hakikuwa kicheko cha kumfanyia istihzai, ni kicheko cha huzuni kwamba kumtoa mtumwa hawezi, kufunga miezi miwili hawezi, kulisha chakula watu maskini hawezi, kapewa tende, katoa soda, akamwambia hivi, unafikiri kuna watu fukara kuliko mimi? Maana yake ni kwamba ile tende imfae yeye. Anamwambia katika ile mitaa miwili ninapoishi mimi hakuna nyumba yenye watu mafukara kama kwangu. Mtume akacheka akatabasamu pale. Baada hapo, thumma qala, Mtume akasema idhhab fa'at'imhu ahlak, chukua hizi tende nenda nazo kalishe watu wa nyumbani kwako. Idhhab fa'at'imhu ahlak, chukua hizi tende kalishe familia yako. Huyu alifanya ijmai na mkeo wa ndoa mchana wa Ramadhani, mkewe. Sio sasa hivi mnaoita sijui mwendo kasi, mkewe wa ndoa. Lakini baada ya kufanya kile kitendo akaenda kwa kiongozi, je, hiki nilichokifanya ni sahihi? Leo sisi hamna. Kuta mtu hana maradhi yote, piga vitu vyake kule peupe, watu wanamuona. Bwana Sheikh, mbona hujafunga? Kila mtu na kaburi lake bwana. Huyu kafanya mchana tendo la ndoa na mkewe wa ndoa, lakini alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwongozo kwa ndo huu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu, funga hii ina mambo mengi, na adhabu ya kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa mkeo, adhabu yake ni hii hapa. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwepo watumwa. Sisi leo watumwa hamna. Kwa hiyo hapo ukiona matelezi kufanya jambo hilo, tambua kabisa, ujipime wewe mwenyewe, miezi miwili na utaiweza, mtatabiaini. Sio leo umefunga kesho, baada ya siku 58 bwana, hizi mbili alhamdulillah nitafunga kesho kutwa. Unaanza upya. Ukianza moja mpaka 60. Kama hutaweza jambo hilo, uangalie mfuko wako, una uwezo wa kulisha maskini 60? Hili ndilo kafara la mtu kufanya ijimai mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena kwa mkeo wa ndoa. Ndio maana nikasema funga ina mambo mengi. Unaweza kuwa umefunga, lakini kuna vitu baadhi unavifanya si sahihi. Sema uongo, sengenya, unamzushia mtu mambo, Saumu yako inakuwa ni nakis, umeipunguza. Ndugu zangu, Ramadhani inaisha. Kama nilivyosema hapo awali, aliyeifanyia kazi jinsi inavyotakikana ndiye atakayefaidika, na aliyefanya kazi jinsi anavyotaka yeye atahasirika yeye mwenyewe. Leo ni juma ya mwisho kwa mujibu wa taratibu za Uislamu, ni maana leo tarehe 30. Leo ndio siku ya mwisho, uangalie mwezi, usiangalie kesho utafungua tu. Lakini tujue baada ya Ramadhani kuisha, sasa tusije tukawa kama yule mama katika mji wa Maka aliyetolea mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Sura An-Nahl, nafikiri ni aya ya 91 au 92. Huyu mama wa Maka, yeye kazi yake ilikuwa ni kufuma vitambaa. Anatumia muda mrefu sana kuvifuma vile vitambaa. Anavifuma, vikishakamilika anavifumua tena, anaanza upya. Mtume akasema, wala takunu kallati naqdhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msije mkaa kama yule mama mfuma vitambaa, anatumia muda mwingi sana, anapoteza muda mwingi sana kufuma vile vitambaa, akishamaliza anavifumua tena. Maana yake ni nini? Tunamalizia Ramadhani, Allah atujalie. Maana huu muda uliobaki ni mwingi kuliko huu tuliomaliza. Haya masaa yaliyobaki ni mengi sana kwetu sisi kuliko hayo tuliyomaliza. Sababu Mwenyezi Mungu anapoamua jambo ni pale pale. Sasa bwana ndugu yangu, jioni kama kawaida nikuta pale kwenye chips pale. Unatoka hapa ro, inna lillahi nini? Nimeongea sasa hivi kama jioni kutoka kwenye banda la chips tayari shachukuliwa. Kwa hiyo huu muda uliobaki ni mwingi sana kuliko muda tuliomaliza. Kwa hiyo hapa katikati baada ya swala, Allah tujalie kumaliza salama, kila mmoja ajichunge na saumu yake. Sasa tunamaliza Ramadhani. Sasa isije kuwa tumemaliza Ramadhani tukarudi tena kule nyuma. Mtume anasema ni aya hii inasema, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwalingania wale makafiri, wale makuraishi wale, akasema afa imata au kutila qalabtum ala aqibai, hivi nikifa mimi au nikauliwa mtarudi nyuma visigino vyenu? Waman yanqalib ala aqibaihi, yeyote atakayerudi nyuma visigino vyake, fala yadhura Allahu shay'a, hata mdhuru kitu chochote wala hampunguzie Mwenyezi Mungu kitu chochote. Wasayajzillahu shakirina, Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kushukuru. Kwa ndugu zangu, Ramadhani inaisha. Yale tuliojichunga nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani tuendelee hivyo hivyo. Tusije tukawa sasa Ramadhani maisha upande wa kushoto unafunguka, haujafanya kitu chochote. Hata swala kama una swali lakini bado haikuzuii mambo mabaya, swala yako bado. Swala yako bado. Kama funga yako umefunga mwezi mzima umeumaliza salama, lakini baada ya mwezi ukarejea kule kule, hujaelewa maana ya Ramadhani imekufundisha kitu gani. Kwa hiyo mimi nachokuhusieni ndugu zangu, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaishi katika yale ayapendayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile baada ya Ramadhani kuna funga ya sita. Kuna funga ya sita. Zamani tulikuwa tukiambiwa ukianza kufunga siku sita hamna kuziacha mpaka umekufa. Watu tulikuwa tunaogopa. Sasa ukianza leo mpaka uje ufe. Unaogopa? Mimi mwenyewe nimekuja kufunga hivi karibuni. Tulikuwa tunaambiwa ukianza kufunga siku sita hakuna kuziacha mpaka ufe, na ukiona mtoto lazima umrithishe. Ukiondoka wewe endeleze. Sasa unaona sasa hii ibada mpaka uje ufe. Ni mtihani huu. Lakini kumbe ni maneno ambayo wazee wetu walikuwa wanataka kutupa imani za ndani kwamba ukianza basi usio mzembe mzembe kwenye ibada. Kwa maana kwamba ukifunga siku sita una faida. Ndio maana wako wanasema ukianza hamna kuacha. Sasa ukifunga leo shehe, Ramadhani leo, kesho unaendelea. Ukiacha umeenda na maji. An Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, kutoka Ayubu Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man soma Ramadhana, yeyote mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittatu min Shawwal, kisha akaifatishia yale masiku sita ya Shawwal, kana kasiyami dahr, mtu huyu anapata malipo kana kwamba amefunga mwaka mzima. Naona wazee wetu wanataka tupate. Ukafunga Ramadhani kama hivi, Allah akatujalia tukamaliza salama, ukafurahia sikukuu ikaisha, ukaanza funga siku sita, ukamaliza. Tunaambiwa kana kasiyami dahari. Mtume anasema mtu huyo malipo anayolipwa ni kana kwamba ameswali, amefunga saumu ya mwaka mzima. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidini. Wengine ukimwona vipi sita vipi, hiyo sunna bwana. Ni kweli ni sunna, lakini mwenye anafunga anapata malipo. Kwa hiyo nikuhusie ndugu zangu, pamoja na kujusia mimi mwenyewe, Allah atujalie baada ya Ramadhana tufunge masiku sita. Lakini Abu Hurairah yeye anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema la yahilu lilmar'ati, si halali kwa mwanamke. La yahilu lilmar'ati, si halali kwa mwanamke antasuma, kufunga funga za sunna. Tuelewe vizuri, sio Ramadhana, ghaira Ramadhana. Hichi kinachozungumzwa hapa kwamba si halali kwa mwanamke kufunga sunna, zile saumu za sunna, si halali kwa mwanamke kufunga sunna hizo, wazaujuha shahidu, hali ya kuwa mume wake yupo pale nyumbani. Yaani mwanamke asiamke tu asubuhi, mafurahi mimi nimefunga leo. Hapana. Kwa nini? Illa biidhnihi, mpaka apate idhini kwa mumewe. Huyu mwanamke sio kama ni haramu kufunga sunna, hapana, isipokuwa haruhusiwi kufunga sunna bila kuongea na mumewe. Ili afunge sunna amwambie mumewe, bwana, mume wangu naomba kesho nifunge sunna. Haya, akishakuwa amefunga yule bwana sasa lazima tena kwenye mishughuliko yake. Lakini akafunga huyu mama bila kumwambia mumewe, mumewe akarudi akamhitaji, funga inafutika pale. Huyu mama akafunga sunna bila taarifa kwa mumewe. Huyu bwana mishughuliko yake kazunguka kazunguka, karudi, mama fulani, wewe njoo. Asha mimi nafunga, njoo. Somo imeisha pale. Kwa hiyo hili mlielewe. Lakini sasa sio mwakataza wakisema usifunge sunna, a. Baba fulani, naomba kesho nifunge sunna, inshallah funga. Sasa msije ukatumia fimbo, ngoja nifikirie, a. Akikuomba mpe ruhusa afunge. Sasa maana kuna watu wengine kizunguka akirudi kuta feni, anataka kuta feni zinazunguka. Kizunguka akirudi feni zizunguke. Wapeni ruhusa wake zenu wakiomba. Hizi sunna wapeni na wenyewe wapate malipo. Na msije kwa watu mmekwaruzana kwa jana, mlikwaruzana usiku bwana. Nataka hamna kufunga. Sasa unaambia hamna kufunga, au mwenyewe nyumbani ushindi. Umemdhulumu. Inshallah kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kusikia na kufuata. Na nikuombeni, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie masaa haya yaliyobaki atuthibitishe tuweze kuyamaliza salama. Pale tulipokosea Mwenyezi Mungu atusamehe, na pale tulipopatia Mwenyezi Mungu atulipe. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.